Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea makala ya sauti yenye kichwa cha habari kinachosema: Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mawalii na masharifu waliozikwa makaburini wako hai? Je, roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mashekhe na mawalii, yani waliozikwa, zinahudhuria sehemu mbalimbali duniani na zinasikia na kuona ya duniani? Je, Mtume ni nuru na si mwanadamu? Je, inafaa kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na haya yanasomwa kutoka katika fatawa za kamati ya kudumu ya utoaji fatawa Saudi Arabia, kundi la kwanza, nambari 120. Swali la tatu linasema: ni ipi hukumu ya mtu anayeamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, mawali na mashekhe, yani waliozikwa, wako hai, au anaamini kuwa roho za mashekhe zinahudhuria duniani na zinafahamu mambo? Na ni ipi hukumu ya mtu anayeamini kwamba Mtume ni nuru na anakanusha ubinadamu wake? Jawabu: kwanza, kuomba dua ni ibada miongoni mwa ibada, na ibada ni haki ya Allah aliyetukuka aliye juu peke yake. Kuielekeza ibada hiyo kwa asiye yeye ni shirki. Qur'ani, Sunna na ijma', yani makubaliano ya wanawachuoni wote, zote zimeonyesha uharamu wa kumuomba asiye Allah. Miongoni mwa dalili za Qur'ani ni kauli ya Allah anaposema, tafsiri yake: wala usimuombe yoyote asiyekuwa Allah ambaye hakunufaishi wala hakudhuru, na ukifanya hivyo basi hakika utakuwa miongoni mwa madhalimu, yani washirikina. Aya ya 106 katika Surat Yunus. Aya hii na mfano wake zinaonyesha wazi kuwa kumuomba asiye Allah ni ukafiri, shirki na upotovu. Na miongoni mwa dalili za sunna ni hadithi iliyopokewa katika Sunan kutoka kwa An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, dua ndiyo ibada. Kisha akasoma kauli ya Allah anaposema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na Mola wenu mlezi anasema, niombeni nitakujibuni. Kwa hakika wale ambao wanajivuna na kuniabudu mimi wataingia Jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Aya ya 60 katika Surat Ghafir. Pia amepokea At-Tabarani kwa isnadi yake kwamba kulikuwa na mnafiki katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa akiwaudhi waumini. Baadhi yao wakasema, njooni tumuombe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam atuokoe dhidi ya huyu mnafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika mimi siombwi wokovu na msaada bali wokovu na msaada huombwa kwa Allah tu. Hadithi hii ni dalili ya wazi kwamba hairuhusiwi kumuomba kuokolewa na kusaidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala aliye chini yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukiwa kutumiwa kwa kauli hiyo hata katika jambo alilokuwa na uwezo nalo katika uhai wake. Alifanya hivyo kwa kulinda heshima ya tauhid na kuziba njia zinazopelekea kwenye shirki, na kwa kuwa na adabu na unyenyekevu kwa Mola wake, na kwa kuwatahadharisha umma dhidi ya njia zinazopelekea kwenye shirki katika kauli na matendo. Ikiwa hili lilikuwa katika mambo aliyokuwa na uwezo nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa uhai wake, basi vipi itajuzu kumuomba kuokolewa na kusaidiwa baada ya kufa kwake, na kuomba kwake mambo yasiyoweza kufanywa ila na Allah? Na ikiwa hili ni kwa Mtume kwamba haijuzu yeye kuombwa hivyo sallallahu alayhi wasallam, basi ni vipi kwa aliye chini yake zaidi? Ama dalili ya ijma, yani makubaliano ya wanawachuoni wote wa umma, umma mzima umekubaliana ya kwamba dua ni miongoni mwa mambo yaliyo mahsusi au maalumu kwa Allah mtukufu aliyekuwa juu peke yake, na kuielekeza kwa asiye yeye ni shirki. Pili, kusikia sauti ni sifa ya walio hai tu. Mtu anapokufa kusikia kwake huondoka, hasikii sauti za watu wa duniani wala mazungumzo yao. Allah amesema, tafsiri yake, na wewe huwezi kuwafanya wafu wasikie. Aya ya 52 katika Surat Ar-Rum. Akamtilia mkazo aliyetukuka aliye juu, akamtilia mkazo mtume wake kuhusu kutokuwepo na kusikia kwa wale anaowalingania au anaowaita kwenye Uislamu kwa kuwafananisha na wafu. Na asili na msingi juu ya mwenye kufananishwa naye ni kuwa yeye amezidi, yani katika hiyo sifa, kuliko yule anayefananishwa katika kusifika na ile sifa inayofananishwa. Basi wafu wanaingia zaidi katika kutokusikia na wanastahiki zaidi kuwa hawasikii na kujibu. Wanastahiki hilo kuliko wale wapinzani wenye inadi, yani wenye ujeuri na kiburi, ambao waliziba masikio yao wasisikie da'wa ya Mtume na wakajitia upofu kwayo na wakasema nyoyo zetu zimefungwa. Na katika hili anasema aliyetukuka aliye juu, tafsiri yake, mkiwaomba hawatosikia maombi yenu, na lau wangesikia wasingewajibu, na siku ya Kiyama watakataa shirki yenu. Aya ya 14 katika Surat Fatir. Ama kusikia kwa waliokufa miongoni mwa makafiri waliotupwa katika kisima siku ya vita vya Badr, kusikia kwao wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaita na kuwaambia, je, mmekuta yale aliyowaahidi Mola wenu kuwa ni kweli? Hakika sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli. Na alipowaambia masahaba wake, nyinyi si wasikivu zaidi kuliko wao kwa yale ninayoyasema. Yani wao hao makafiri waliozikwa katika kisima katika siku ile ya Badr wanasikia haya nayowaambia kama mnavyosikia nyinyi. Hili ni katika mambo mahsusi au maalumu Aliyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Allah alimpa fadhila hiyo, yani ya kuwa aliweza kuzungumza na wale waliozikwa katika kisima kile katika vita vya Badr na wakasikia maneno yake. Hivyo likatolewa hilo katika kanuni ya ujumla, likatolewa kwa dalili mahsusi au maalum. Itaendelea.